Itukuzwe damu ya Kristo! Karibu mpendwa mtazamaji wa Mwangaza Digital, nawe msikilizaji wa Mwangaza FM, tutafakari pamoja ujumbe wa Mtakatifu Gaspari wa leo, ikiwa leo ni tarehe 20 ya mwezi wa 8. Ujumbe unaosema ni jukumu la kila mmoja anayefanya utume kusali kila mara kwa ajili ya matunda ya kudumu ya utume huo mtakatifu. Kwa kila jambo lolote tufanyalo huhitaji sala endelevu. Ni jukumu la kila mmoja anayefanya utume kusali kila mara kwa ajili ya matunda ya kudumu ya utume huo mtakatifu. Kwa kila jambo lolote tufanyalo huhitaji sala endelevu. Katika maisha ya Mkristo, hasa Mkristo Mkatoliki, utume na sala ni nguzo mbili muhimu ambazo huendana kwa karibu sana. Hatuwezi kuwa wafuasi wa kweli wa Kristo bila kushiriki katika utume wake, wala hatuwezi kufanikisha utume huo bila sala ya dhati kwa Mungu. Sala ni mawasiliano ya moyo kwa moyo kati ya Mungu na mwanadamu. Katika sala tunamtafakari Mungu, tunamshukuru, tunatubu makosa yetu na zaidi na kwa namna ya pekee tunamwomba Mungu msaada. Bila sala, utume tunaofanya unakuwa kazi ya kibinadamu tu isiyoongozwa na Roho Mtakatifu. Sala inatuunganisha na chanzo cha maisha ambaye ni Mungu mwenyewe. Na kwa namna ya pekee sala hutupa mwanga, nguvu na hekima ya kutenda kazi yake kupitia utume tulionao. Kristo mwenyewe aliye mfano kwetu alitufundisha mfano wa kufanya utume kwa kuanza na sala, ambapo kabla ya kuchagua mitume wake alikesha usiku kucha akisali. Rejea Injili ya Luka sura ya 6 aya ya 12 hadi ya 13. Hii inatufundisha kuwa utume wa kweli huanza na sala. Kwa namna ya pekee utume ni mwitikio wa upendo wa Mungu, ni kujitoa kwa ajili ya kuwahudumia wengine kwa neno, matendo na kwa namna ya pekee kupitia maisha yetu kwa ujumla. Hivyo basi, sala inapoelekezwa kwa Mungu, matokeo yake huonekana katika maisha ya utume. Mtakatifu Teresa wa Kalkuta anatukumbusha juu ya umuhimu wa utume akisema, matunda ya sala ni imani, matunda ya imani ni upendo, na matunda ya upendo ni huduma au utume. Katika maisha yetu ya kila siku, sisi kama Wakristo wa Katoliki tunaalikwa kushirikisha upendo wa Kristo kwa watu wengine kwa njia ya utume. Hata hivyo, hatuwezi kufanya hivyo kwa nguvu zetu binafsi. Tunahitaji kuimarika kwa sala ili kazi yetu ya utume iweze kuwa yenye mafanikio. Vile vile, kazi ya utume hutufundisha kuwa na unyenyekevu na kutupeleka tena kwa Mungu na kutambua kwamba hatuwezi peke yetu. Hivyo leo Mtakatifu Gaspari kwa namna pekee anatukumbusha kuishi maisha ya sala na utume, ambapo kuishi katika maisha ya sala na utume ni kuishi maisha yenye mizizi katika Kristo. Hii inamaanisha kuwa sala yetu isiyo ya kujitenga na maisha ya kila siku, bali iwe ndiyo inayotupa dira na motisha wa kuhudumu au kufanya utume. Kadiri tunavyozama katika sala, ndivyo tunavyosukumwa zaidi kutoka nje kwenda kuwatumikia wenzetu ili wamjue Kristo. Itukuzwe damu ya Kristo. Niliyekuletea tafakari hii ni mimi Frateri Feligismi Augustine Olomi, frateri wa shirika la Misionari wa Damu Azizi ya Kristo.